Tunawakaribisha sana watazamaji wetu katika somo la leo. Hivi leo tutakuwa tunazama katika kuangalia kile kitabu Bembea ya Maisha. Tunachambua, tunaangalia mtiririko wa matukio, sehemu ya kwanza, onyesho la pili. Kama ni wakati wa kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao ni subscribers wetu, tunatoa shukurani zetu za dhati, kwa sababu unaona chaneli hii imekuwa kwa kasi kwa sababu yako. Turudi katika kuangalia somo la leo, na tumesema tunaangalia sehemu ya kwanza, onyesho la pili. Onyesho hili linatukia nyumbani kwa Dina. Kumbuka Dina alikuwa ni jirani ya Yona na Sara. Utapata kwamba alikuwa na mtoto anaitwa Kiwa, na utapata kwamba Kiwa alikuwa amefika pale nyumbani ili kuweza kumjulia hali mama yake. Utapata kwamba onyesho hili linaanza wakati ambapo tunaonyeshwa namna Kiwa alivyoguzaguza chakula pale na kudai kwamba ametosheka baada ya kufika pale nyumbani. Katika zile harakati utapata kwamba anazungumza, anakula chakula alafu anaanza kuzungumza, na mwishowe anaanza kuzungumzia familia yake Yona na Sara. Utapata kwamba Dina anamweleza mwanawe Kiwa kwamba familia hiyo imedunishwa na wanajamii kwa sababu wamekaa sana bila kupata watoto, na kwa hivyo hayo mazungumzo yanaendelea hata baada ya kufanikiwa watoto. Yule mama anamwambia kwamba walipata wasichana peke yake na jamii iliendelea kuwasuta kwa sababu ya kupata watoto wa kike. Anamwambia kwamba hawakujaliwa kupata mtoto wa kiume ambaye angerithi fimbo ya babake, na kusema kwamba wanajamii walikuwa wanadhamini sana mtoto wa kiume. Na utapata kwamba mama anaendelea kumwambia, anamwambia kwamba yule Yona ambaye ni mumewe Sara ameingia katika ulevi kwa sababu ya kusutwa na jamii, kisha kwamba bibi yake hapati mtoto wa kiume. Hivi aliingia katika ulevi na akaanza kumdharau na kumchapa bibi yake kichapo cha mbwa. Tunaambiwa kwamba alikuwa anamchapa mpaka anazirai. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba huyu jamaa, huyu Yona amekanganywa ama amechanganyikiwa kwa sababu jamii inamuingilia sana. Onyesho hili linaendelea, linapoendelea tunapata kwamba Dina anamwacha mtoto wake Kiwa na kuelekea kwa jirani yake Sara na Yona ili kumsaidia katika mikakati ya kupika, kwa sababu kumbuka yule bibi ama yule Sara alikuwa ni mgonjwa. Utapata kwamba Dina anaonyesha kuwa ni jirani mwema ama wale watu wazuri katika jamii ambao wanaweza kukusaidia wakati ambapo una shida. Kuna wengine watakucheka sana wakati ambapo umepatwa na matatizo, lakini Dina ni wale majirani wema ambao wanakusaidia katika matatizo ama wakati wa shida. Kumbuka wanasema akusaidiaye kwa dhiki ndiye rafiki. Tunarudi kuangalia sehemu ya pili. Kama hujasubscribe, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Tunarudi sasa hivi. Wasikilizaji wetu, karibuni sana katika awamu ya pili. Tunaangalia maswala makuu katika onyesho la pili sehemu ya kwanza. Ni mambo yepi yalizungumziwa katika ile sehemu ama ile onyesho la pili sehemu ya kwanza? Ni maswala yepi? Onyesho hili linamulika maswala matatu. Linamulika taasubi za kiume, mila potovu na ukosefu wa ufahamu kuhusiana na jinsia ya mtoto. Kwa hivyo taasubi za kiume ni pale ambapo tunapata huyu bwana ama huyu Yona anampiga bibi yake kwa sababu ya kukosa mtoto.
Kuangalia jinsia ya kike watu hawajui. Mume ndiye hufanya nini? Mume ndiye huamua ni mtoto yupi atazaliwa, kama ni wa kike ama ni wa kike. Pia mambo ya jamii yamejitokeza pale wakati ambapo jamii inasurutisha mtu ama tamaduni zile zilizopitwa na wakati zinafanya mtu aingiliwe sana na jamii. Pia utapata kwamba mwanamke hana uamuzi kama vile tulivyosema katika kuamua ni mtoto yupi atazaliwa. Pia tumepata tatizo hili linaonekana na ubabe dume na taasubi ya kiume. Hali hii imetiliwa mbolea na utamaduni potovu. Kuna utamaduni potovu wa jamii kutaka kumridhisha mtoto wa kiume na kumkandamiza mtoto wa kike. Kumbuka hapo kitambo watoto wa kiume ndio tu walikuwa wanapewa masomo, wanapelekwa shule. Yule mtoto wa kike alikuwa anapelekwa katika unyago kisha analazimishwa kuolewa. Ama mtoto wa kike, mtoto wa kiume akiwa shuleni, yeye mtoto wa kike anabaki nyumbani. Ile tamaduni imekuja kupungua katika karne ya 20 na katika karne ya 20 na karne ya 21, wakati ambapo ulimwengu umekengeuka, ikajulikana kwamba mtoto wa kike ni sawa na mtoto wa kiume, na kwa hivyo mtoto wa kike akaanza kutetea haki zake, na sasa utapata mwanamke anaendelea kupata haki zake vizuri. Utapata kwamba wengine wanasoma hadi chuo kikuu, wengine wameajiriwa kazi kubwa kubwa, wengine ni viongozi na mambo mengineyo, mambo ambayo hayakuwa yanatendeka katika karne za kitambo. Pia katika karne ambayo tunaishi ama maisha ya sasa, utapata kwamba yale matatizo ya ubabe dume, pale mwanaume anajiona kwamba yeye ndiye kiumbe sawa zaidi kuliko mtoto wa kike ama jinsia ya kike, utapata kwamba zimepungua kwa sababu pia mwanamke amejitahidi kufanya mambo mengi kama yale ambayo mwanaume anafanya, na pia mwanamke amejitahidi kufanya hata zaidi, bora zaidi kuliko mwanaume. Na kwa hivyo utapata kwamba mwanamke ameheshimiwa katika jamii ya sasa. Swala la bidii pia maishani linajitokeza kama kiungo muhimu sana katika ujenzi wa maisha. Dina anajitolea kuwasaidia Sara na Jona na Yona katika kazi za nyumbani kutokana na hali mbaya ya afya ya rafiki yake. Tendo hili linadhihirisha undugu na ujirani mwema. Tumefika mwisho wa somo hili. Ni matumaini yetu kwamba umenufaika kutokana na somo letu na maelezo yetu, na kwamba kama huja subscribe, bonyeza alama ya subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Tunatoa shukrani zetu za dhati. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.